Leo kama ilivyozungumzwa hivi, sisi hatuna, kuna kina Sheikh Kaporo hapa, watu walioasisi mashindano mwanzo kabla mtu yoyote. Hivi hatuna sisi mashehe, hatuna matajiri wenye murua wao kumwambia yeye atangaze? Unamchukua mwimbaji, unamchukua msemaji wa timu ambaye juzi juzi alikuwa akamchukua mke wa Mwijaku, sawa? Yani hii ndio aina ya watu wa kutangaza mashindano ya Qur'ani. Msiseme kuwa naichukia Yanga, mimi si Yanga wala si Simba, ndugu zangu, lakini tunazungumzia hawa ndiyo daraja ya watu ya kutangaza Qur'ani. Huyu Bakhresa huyu mtoto huyu Harmonize alikuwa akijipachika lile jina aitwe Bakhresa. Bakhresa akakataa, akasema sitaki jina langu kuchukua mtu ambaye hana maadili. Hii ni binadamu wa kawaida. Binadamu wa kawaida hataki hadhi yake apachikwe mtu mwingine kwa sababu mtu mwenyewe hana maadili. Hivi kitabu cha Mwenyezi Mungu daraja yake ni kutangazwa na hawa watu wote tulionao, maimamu, maustadhi, mashehe. Kuna watu wengine wana biashara za halali ambao wanamurua wao maarufu. Nini maana ya kuletwa hawa? Tujiulizeni. Maana yake ni hii: kwanza, kuwaonyesha kizazi chetu kwamba hakuna tatizo, unaweza kuwa wewe bardhuli, ukawa msanii, ukawa mwimbaji, ukawa ni kituo cha kutangaza matusi na kuhubiri ushoga, alafu na mara moja moja ndio tunawatengeneza ile inapeleka, tunapeleka message kwa watoto wetu. Ule ndio ujumbe tunawapelekea watoto wetu kwamba hakuna tatizo, wewe fanya maovu ovu, muda ukipata kidogo fanya fanya na huku. Huo ndio ujumbe ambao tunapeleka. Lakini vile vile tunapeleka message kwa watoto wetu kwamba hawa ni mahiro, mashujaa, mpaka jambo kubwa kama hili hawa ndio waliotangulizwa. Hiyo ndio tafsiri yake. Sasa hawa watu wana daraja hiyo. Sisemi kuwa ni makafiri, hasha lillah, na sisemi kwamba hawapaswi kwenda katika yale mashindano, huenda si tatizo. Ninachosema mimi ni wao kutangulizwa mbele kunaleta ujumbe ambao si sahihi. Kutangulizwa wao mbele sio sahihi. Kama atakwenda mwenyewe binafsi akasikilize Qur'ani mashindano, si tatizo, lakini kutangulizwa mbele maana yake inadogoshwa daraja ya Qur'ani, na hichi si kitabu cha kudogoshwa. Yani majini, Mwenyezi Mungu anasema inna sami'na Qur'anan ajaba. Majini walisikilizwa Qur'an wakasema hichi kitu si cha kawaida, hichi kitu ni cha ajabu kabisa. Majini, sisi wanadamu tumetukuzwa zaidi, bado tunawatanguliza watu kama wale. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, nasaha kama ilivyozungumzwa katika hutuba, na tunaongeza kwa bahati mbaya yanafanywa haya, wanakaa wale wakifanyia istihza dini. Kwanza kwa usomaji wenyewe Qur'ani sio, na istihza iko aina mbili. Unaweza kufanya istihza kwa maneno na unaweza kufanya istihza kwa hali fulani. Hufanyi maneno lakini ukafanya kitendo kina tafsiri ya kukashifu Qur'ani. We husemi lakini ukafanya kitendo. Kwa mfano ukachukua kinyesi kuweka juu ya Qur'ani, tafsiri yake ni kwamba ile ni istihza na umekashifu Qur'ani. Na sisi tulivyokuwa wadogo, Qur'ani ikikudondoka hivi chini, pam, msahafu unachukua unaubusu. Sio kama watu wanajua hiyo. Sisi ndio tulikuwa, na ilikuwa mzazi anakukataza usiweke kitabu chochote juu ya Qur'ani. Haya ndio tulivyolelewa hivi. Leo hivi ndio tulivyokuwa watoto. Kidondoka pap, unachukua unabusu Qur'ani. Ile nini ni inatokana na ufahamu ya daraja ya Qur'ani. Isipokuwa ni ujinga ule, ibakie kwa ule mtoto kwamba hichi kitabu kina hadhi ya hali ya juu. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, kitabu hichi ni ukombozi wa wanadamu wote. Mwenyezi Mungu asema kitabun anzalnahu ilaika litukhrija nnasa min adh-dhulumati ila an-nur. Hichi ni kitabu tumekuletea wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili uwatoe watu katika viza vingi tu, vingi vyote, aina zote viza, uwapeleke katika nuru. Kwa hivyo tusimame kulinda haiba hii, na tunatoa mwito kwa mashehe na maustadhi, kwanza watubu kwamba wao wengine wako pale wanatangaza, wale wakifanya vichekesho chekesho, Qur'ani yenyewe wakisoma kijingajinga, wao wanacheka pale. Qur'ani sio unacheka eh? Qur'ani inasomwa na watu wanafanya fanya kama istihzai pale, yani unaichukulia kama ni kitu cha kawaida kawaida, kama zile nyimbo nyimbo zao za ujinga ujinga za matusi matusi, ndio wanachukulia daraja ya Qur'ani. Na mashehe wako pale nyuma wanacheka cheka. Qur'ani jamani, tutafute babalaa Qur'ani ambayo ilihifadhiwa katika Lahwi al-Mahfudh kwanza kabla ya kushushwa. Mwenyezi Mungu asema Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nas 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila.
Mwenyezi Mungu ilihifadhiwa alafu ikateremshwa kidogo kidogo. Qul aminu bihi au la tu'minu, sema Muhammad, kama kuna mtu akiamini au asiamini. Innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhiruna rukkan yakhiruna sujada. Mwenyezi Mungu asema wale waliopewa elimu kabla yetu katika ahlul kitab, ikisoma walikuwa wanaporomoka na kusujudu. Wayaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula, na walikuwa wakisema alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba katimiza ahadi yake, kaleta mtume na kaleta na kitabu kama hichi. Kwa hivyo tunatoa mwito kwa wale waliokuwepo watubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaoandaa ni mambo mazuri kwa kuhifadhisha na kuwajenga watu kuhifadhi Qur'ani, lakini iwe kwa misingi ya kukuza Uislamu, sio kutumika jukwaa letu kwa ajili ya kututukana na kukashifu dini yetu. Hii ni jambo la msiba mkubwa sana. Kwa hivyo kama ilivyotolewa maelekezo katika hutuba, wadhamini wawe ni watu safi, na kama hawakupatikana safi, basi fanyeni kwa kiwango chenu. Kwa nini lazima mfanye ya kimataifa? Fanyeni kwa kile kiwango chenu. Mwenyezi Mungu, wallahu a'lam biimanikum, Mwenyezi Mungu anajua kwa mmejitahidi hivi. Sasa hii kulazimisha ndio inayotugharimu sisi. Lazima wewe ufanye kiwango cha fanya kile kiwango ambacho umepata michango kwa watu safi, fanya kwa hicho hicho kiwango chako. Matokeo yake sasa, ukienda sasa kwa hizi Clouds watakupa masharti yao. Yaani kwanza kusikia tu kwamba Clouds ka Radio Clouds imedhamini mashindano ya Qur'ani, mpaka hapo hao ni matusi, ni matusi makubwa sana. Yaani redio ambayo iko pale kwa ajili ya kuhamasisha ushoga, kuhamasisha miziki na uovu wote, ndiyo redio ambayo inakudhamini wewe. Benki ambayo inatoa riba, makampuni haya ya kubeti haya kamari kila mahala, ndio unaambiwa wamedhamini mashindano ya Qur'ani. Jamani, tunakwenda wapi? Kwa kutaka kitu gani? Hizi ziwafikie waandalizi, wajiepushe na mambo haya, yasitekwe nyara na wanasiasa, kama vile ambavyo imetekwa ibada yetu ya futari. Mpaka Wakristo leo watu wanafutarishwa, na haya yatakuja fika mpaka chama mashoga nao wanatangaza mnini, na hoja yao watasema, kwani sisi ikuwa tunafanya maovu, hao wasanii hawafanyi? Ndio hoja yao, watasema hivyo. Tulifungua mlango wa kijinga, tutaingia ndani ya ujinga. Kwa hivyo lazima tusimame kidete katika mambo haya, kwa sababu majeshi ya kuilinda Qur'ani katika ulimwengu ni sisi. Mwenyezi